That is Teddy Akumu speaking on the expectations when Harambee Stars takes on Namibia and Zimbabwe in the final two games in Group J in the AFCON 2025 qualifiers. Both matches rather will be played away in South Africa. Now, second edition of the Governor Wavinya Cup football tournament entered the sub-county level over the weekend. In Mwala, Samash Heroes beat Kionyweni FC 1-0 and Kathiani Starlets thrashed Urban Queens 5-0 to sail to the county stage. In Yatta, Subblade Starlets beat Matu Queens 4-2 and Mamba FC saw off Katangi FC 3-2 to book a ticket to the sub-level.
Grateful kusimama hapa hivi kama champion wa sub county. Nikishukuru God for all manze. Haijakuwa rahisi, tumekuwa na sweat ground, tumechimba sana kutoka World League till tumefika hapa. So kila kitu tunashukuru God na thank sana hawa wachezaji wangu manze, kuwapea good health wakafika hadi hapo. Kianzia from the World League imekuwa kuchimba, kung'ang'ana, haijakuwa rahisi juu kila timu imejipanga. Na actually nikifikia kwa governor nasema shukran sana kwake manze, amejaribu kujalia ma youth kutuletea hii staff manze, tukaipiga shughuli safi. At least kupata mayouth hawakai bure, kuna shughuli wanafanya.
Michezo hii inasaidia vijana sana kwa kujua mambo ya teamwork na pia kuepukana na mambo mengi kama madawa ya kulevya, early teenage pregnancies na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunataka kuambia vijana waje kwenye michezo hii.
We pushed more for the wins na we are the winner sub county level. Tulikuwa tunang'ang'ania sana kupata that 200K kwa maana najua itatusaidia as a team because we have struggled a lot with our management kupata mipira, kupata mavazi ya kuchezea, together with the other issues like how players will get to the field and train.
Of course, that is all about the Governor Wavinya.